Tumpigie simu kwanza kama anaweza kutupa mrejesho. Haina haja ya kwenda.
Sawa, fanya hivyo kama unahisi kwa upande wako iko sahihi. Ila mimi nafikiri tuwe makini sana kwenye hili. Maana si unajua marafiki ndio chanzo kimojawapo cha sisi kutufelisha.
Sawa, nichukue simu. Mbona simu yangu siioni? Au nilikupatia wewe?
Hapana, hujanipa simu yako mimi. Si uliweka kwenye pochi huko?
Da, nahisi nitakuwa nimeidondosha njiani. Humu sioni.
Basi turudi taratibu tuiangalie.
Ah, samani. Pale nilipopita pale mlidondosha simu yenu.
Hivi hii simu nilidondosha ama ulichomoa kwenye mfuko wangu?
Dada, hivi simu kama ningekuwa nimeichomoa katika mfuko wako afu nikakurudishia, sinaonekana mimi ni mwizi mzembe, si ndio? Mimi nadhani lazima ujue kwa bahati haiji mara mbili. Ulipaswa kunishukuru.
Bro, mimi nachojua tenda wema uende zako. Usisubiri shukrani.
Ni kweli.
Ila samani pia, asante kaka, lakini sikuwa na mawazo sana, ni kitu kidogo kwangu. Hii simu hata kama ningedondosha na usingenipatia, ningenunua kwa dakika hizo mbili tu. Shukrani na uwe na mchana mwema.
Nilikwambia fadhila mfadhili mbuzi, binadamu ana mauzi. Pengine ungemfadhili mbuzi ungemla mchuzi. Ona sasa wamekujibu majibu ya hovyo sana, aliyakuwa umepelekea kitu cha thamani. Tizama
Unajua mwanangu Danko, labda nikwambie kitu kimoja. Mimi sidhani kama nina haja ya kuanza kujutia maamuzi yangu niliyofanya kuwapelekea simu yao. Kwa sababu maamuzi niliyofanya nimefanya kwa moyo mmoja. Na mimi ninachokijua siku zote wema hulipwa.
ulipo na nani?
Mungu.
Unajua huyu wema wake utakuja kumpoza.